Sababu inayowafanya Wakristo wengi wanateseka leo kwa sababu ya maagano ya mizimu, maagano ya mababu kutoka kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu za kabila na madhabahu za kifamilia. Baba aliweka madhabahu, leo inakutesa wewe. Wewe hukufanya kosa na umekuwa ukijaribu kutoka kwenye hilo agano unashindwa. Kila ukijaribu unashindwa. Kwa sababu moja kubwa watu wanashindwa kutoka ni hii. Mahali popote palipo na agano la kwanza kuna mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza ni kutangua agano la kwanza. Alafu jambo la pili ni kuinua agano jingine jipya. Agano la kale haliwezi kufa pasipo kuanzisha agano jingine. Maana yake agano linavunjwa na agano jingine. Huwezi ukavunja agano jingine alafu ukakaa hauna agano. Hiyo sheria haipo. Na ndio maana sisi tulikuwa tunatembea katika agano la kale, agano la Torati ambalo Musa alipewa na Mungu ili aweze kutuletea agano jipya. Ilibidi atangue la kale na hakutuacha hivyo hivyo, ilibidi atuwekee agano jipya, kwa sababu agano ndilo ambalo lilikuwa linatuwekea ulinzi na usalama wetu.